Buyenzi inaongoza kwa masuala kusafiri safiri. Juu mtoto wa Buyenzi wote hawazagi vitu vingine zaidi ya kwenda Ulaya. Kama una akili gani? Ushaona. Yaani yeye analalaga anaamka aende Dubai. Ukizingatia kweli masuala ya kusafiri South Africa, Dubai na nchi nyingine kadhalika, Wanyabuyenzi ni wa kwanza wanaongoza. Ukisikia wapetia kwa Dubai ni wapetia pa Buyenzi, wapetia kwa hapa Buyenzi. So ni kweli hiyo, ni kweli kabisa. Hakuna wanakutoka kule wamechakarika. Hatukagi nao hapa mtaani, wanatoka kule Dubai wiki moja, wiki mbili, mikwala mingi. Mwisho wa siku wanakuwa wanaomba hela ya kula. Sitaoa, sitaoaga ila nitaoaga. Watu tunashindwa kuelewa. Hata wewe ushushaoa. Mke wako ukizaa miaka yake na yako kuna mnashinda mwenzake tu. Hao ni wazembe. Yaani ni wazembe kabisa nacho bazo kwimarira. Kakirundi yako. Kwanza sijui kuambia aje, lakini inakuwa ni upumbavu tu. Sababu hususan hapa ni town, kila kazi ipo, kazi za mikono, kazi za kila kitu, kila kazi ipo. Ushaona. Alafu unakuta kijana hana kazi. Yaani kwanza namsikilia huruma. Na sijui ana maisha gani. Hao ndio wale waizi tu. Ukiona kijana na kazi ni mwizi, piga ua.
Hello, mambo vipi? Kama kawaida ni Mr. T Tambwe tena kwenye kipindi chako cha Kitaa Sana, na siku ya leo nimeanguka mtaani Buyenzi, nimeenda kuzungumza na mashikaji wa moja wa moja hapa ambao tutapiga story mbili tatu. La kufanya usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo wa kwanza. Hapa nipo Buyenzi na nitaweza Mr. Samba Famba, inakuwaje?
Oi. Fresh man.
Salama?
Fresh.
Kama vile unasikia aibu, kuna nini? Yani kuna kademu kako hapa.
Na hapa ni kwangu. Nasikia hivyo nyumbani kwangu.
Eh bana, swali la kwanza. Naomba kabla hujajitambulisha soma kwanza hapa pameandikwaje kwenye nguo yako?
Mr. Tambwe.
Pameandikwaje hapa?
Kaushia bwana.
Basi niambie tu pameandikwaje.
Asindi simepita hiyo.
Wewe si msanii mkubwa, si unasoma script? Siwe soma basi.
Tambwe tufanye interview.
Yes, basi naomba jitambulishe kwanza na utuambie hapa tupo Buyenzi. Inamaanisha kwamba unaishi hapo, umekuja kutembea.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Isa Samba Famba Bijangara Monasi Ngamazi Rod la Forelo Mkela Diarende Pape Ni Matiti Nyose Zandundate.
Hilo jina lako linaniua.
Lakini bado ngali hai.
Kabisa. Hapa Buyenzi umekuja kutembea au ndio sehemu unapopaishi?
Okay, hapa Buyenzi ni nyumbani ndo napoishi na sometimes mambo yangu yote nafanyia humu. Hususan kazi, kushuti, kadhalika mambo mengi napenda kufanyia humu. Yaani nikiwa humu nakuwa niko kazini kiufupi. Sawa.
Yaani hapa ndio unapopaishi na kazi yako yote unaifanyia hapa.
Yaani ndo makazi yangu kila kitu hapa.
Ni kazi ya movie au na kazi ya mikono pia?
Tukishika masuala ya movie nafanyia hapa, lakini sometimes pembeni, lakini na kazi ya mikono nafanyia hapa babu. Yaani kila kitu nakipigia hapa hapa.
Kabisa.
Yeah.
Eh bana, Buyenzi ni mtaa mmoja ambao unasifika sana kwa vijana wachapa kazi, kwa upande wa utengenezaji wa magari. Hebu tuambie, ni kweli hizi story au tu ni zile zile za kizushi?
Yaani sio uzushi, Buyenzi ni fasi kuna makazi mengi, afu hususan masuala magari. Kila ukipita pote ni magaraji tu. Yaani inaonekana ni sehemu ambapo kunafanyiwa kazi sana. Yaani mji wa kazi.
Kweli kabisa.
Mwenyewe si unajua Tambwe.
Kabisa. Na nafurahia sana leo kunikaribisha hapa Buyenzi. Naona Buyenzi ni sehemu nzuri sana. Hebu Samba, tunavyojua kwamba watu wengi wanazungumza kwamba wengi wa huku ni wafundi gereji, lakini wewe tunakuona tena kwa upande wa uigizaji, tena wewe ni msanii mkubwa nchini Burundi. Hebu tuambie ilikuwaje hadi mtaa huu ukatawaliwa na wafundi gereji?
Kwanza hilo siwezi jua sababu kiufupi mimi hapa ni nyumbani lakini ni mkuyakuya. So, nimevamia huu mji.
Kuya kuya unamaanisha?
Ushaona.
Yaani wewe sio Mnyabuyenzi.
Zaliwa yani lakini la Buyenzi.
Sio mzaliwa lakini wewe ni Mnyabuyenzi. Yeah.
So masuala kusema kwa nini Buyenzi umetawaliwa sana na masuala ya garage nini siwezi jua, labda ungeuliza ile chimbuko lao. Mimi niulize masuala ya Rugombo, masuala kule nyumbani nilipozaliwa safi.
Aha.
Lakini masuala hapa ngo garage imetoka wapi? Ndio kwambia garage imetoka Mkariako.
Vizuri sana. Basi hebu tuambie kwanza, unajua nini? Kuna kitu kimoja ambacho huwaga mimi nakipenda sana nikiona vijana wanajituma sana kwenye kazi, hasa vijana kama sisi kwenye generation yetu ipo tofauti sana na wale wazee wa zamani. Hebu unaweza ukawaambiaje vijana ambao labda wanaishi Buyenzi lakini wanashindwa kujishughulisha na kazi, wanakalia kazi ambayo isiyoeleweka?
Hao ni wazembe. Yaani ni wazembe kabisa nacho bazo kwimarira. Kakirundi yako.
Kirundi. Endelea kwa Kirundi. Tubandanye na kibazo. Si ndio sasa mimi nazungumza. Piga sasa Kirundi wewe tuendelee.
Tamo tuongee Kiswahili.
Sawa bana.
Okay? Ushaona, yaani vijana kama hao kwanza sijui kuambia aje, lakini inakuwa ni upumbavu tu. Sababu hususan hapa ni town, kila kazi ipo, kazi za mikono, kazi za kila kitu, kila kazi ipo.
Ushaona? Alafu unakuta kijana hana kazi. Yaani kwanza namsikilia huruma. Na sijui ana maisha gani. Hao ndio wale waizi tu. Ukiona kijana na kazi ni mwizi, piga ua. Imepita hiyo.
Yaani kupiga hadi unaua.
Au kuoa unaoa.
Hebu tuambie, kuna kazi yako moja ambayo nimeona juzi kati hapa unacheza hiyo sini, ni kwamba wewe umeonekana kwamba huyo mwanamke amekuoa. Bado mwanamke kukuoa, lakini ukaenda kumwambia yule mwanamke kwamba unataka uongeze kuoa tena mwanamke mwingine. Hebu tuambie hiyo kazi ulipangaje, ilikuwaje, na yule mwanadada ambaye uliweza kumtumikisha vipi? Kwa sababu tuna wasanii tunaozoea wanaofanya nao kazi, wewe dada ni miongoni mwa ni msanii mpya ambaye tumemuona.
Ya kwanza yule msanii ni mpya, anaitwa Zabibu Zaituni. Ni msanii ambao anajua na imani kwa comedy ambazo zinatoka siku hizi, wako wanatazama performances yake. Ni mwanadada anajua kuperform, anajua hisia, anajua kila kitu. So na kuperform ile scene ni kwamba kuna watu wanaishi kiivo. Unakuta mtu anaishi na mwanamke, ameolewa kiufupi. Sana kana mwanamke mpaka anajisahau. Anajikuta kuna mwanamke anachokwagwa. Mwanaume ni mtu ambaye anachokaga mwanamke. Sana anajikuta anataka kuoa wengine mwanamke wa pili na anajisahau kama pale penye alipo yeye ameolewa. So ni kitu ambacho ningependa kukumbusha na wale ambao wanalelewa na wanawake, wajue kama wanalelewa wasije wakaangukiaga siku moja pua wakajikuta wanaterezi.
Kweli. Aha, vizuri sana. Na unajua leo tupo kitaa, tukiachana labda kidogo kidogo na mambo mengine hayo yakisema ya kisanii. Bana, hebu tunataka utuambie kitu kimoja. Tunasikia kwamba huku kuna mademu ambao huaga wanatongoza wanaume, ni kweli? Buyenzi nisema hapa nasifika wanawake huwa wanatongoza wanaume.
Yaani hapo utakuwa umewasemea uongo. Hai mwanamke wa Buyenzi kwa dharau.
Sio mimi ndo nasema. Na nasikia hizo habari kwamba huku ndo mahali pake huku.
Ukiona mwanamke anakutongoza hapa Buyenzi, mwanamke anakutongoza, ujue huyo ni karusha. Na anakuwa na sababu zake. Jua mwanamke hapa anapendaga ni franga. Ukiona hela, uona sura aje, uwe mfupi wa aje, uona franga tu. Ukiona anakutongoza ujue anakuja kuibia, wala usikubali. Yaani
Inamaanisha wanawake wa hapa ni wezi.
watakuja kuniatake Mungu wangu. Lakini ni wezi tu wanipishie huko.
Watakuja kufanyaje?
Watajijua.
Vizuri sana. Na hili swala la wanawake kupendana na watu kama baba zao, unalichukuliaje hilo swala? Kwa sababu hapa tunasikia linasifika.
Hicho ni kidigitali. Mtu akipendana mtu kama na baba yake, atajijua. Hata
Yaani inakuwa ni njia moja wapo ya kumkula hela.
watu tunashindwa kuelewa. Hata wewe ushushaoa mke wako kizaa miaka yake na yako, kuna mnashinda mwenzake tu.
Kuna yule ambaye umri umemtupa hadi anakuwa kama baba yako. Yaani unakutana baba ana miaka 45 lakini binti ana miaka 21.
Sasa ukiona binti anapendana na baba wa miaka 45 na miaka 18 au 20, ujue yule ni baba yake, anampenda kama baba yake.
Lakini unaona wanashare yale mambo ya kimapenzi sasa.
Sasa si mtu na mtoto wake wanashiana. Wanashiana.
Yaani baba na mtoto wanasheana. Kwani inatokea mzee wako anasheana mapenzi na dadako, unaweza ukalichukuliaje?
Hata fumi la si kiumbe changu nimekitoa mimi mwenyewe huko pa kuitoa. Wanashiana kifupi. Yaani ukiona baba anapenda mtoto mdogo, waache wapendane, waache waoane.
Huyo ni Samba Famba na leo tupo maeneo ya Buyenzi tulikuja kupiga naye story na kama ulivyomsikia kwamba kutokana na yale maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza kwamba eti wanawake wa Buyenzi wanapenda kufanya nini?
Wanapenda wa baba wakubwa.
Na Mr. Famba Samba amesema ni kweli, lakini Famba Samba anakuambia sio makosa kwa sababu wanasheana. Hebu Samba Famba tuambie kwanza, una mke?
Hapana. Yaani sina mke, siwazagi kuoa na sitaoaga, ila nitaoaga.
Na una mume? Sasa unataka kusema hutoaga.
Yaani mimi sina mke, sitaoa, sitaoaga ila nitaoaga.
Tukiachana nayo tunaingia katika masuala ya sanaa. Nasikia Lolilo ametokea pande hizi, ni kweli?
Ya, hilo ndo ametokea.
Na Lolilo namkubali asilimia ngapi?
Yaani yule mkubali 700% kwa 6. Yaani hapo siambie mtu, yaani mkubali mpaka basi. Yaani ule ni msanii napenda, ni msanii ana perform vizuri, anajua kuimba, anajua kila kitu, msanii wa zamani sana.
Tukienda katika masuala nzima ya sanaa, ni mastaa wangapi ambao wanajulikana sana kwenye nchi yetu hii ya Burundi wametokea mtaa wa Buyenzi?
Kwanza Lolilo, Black G, DJ Pro, hao ndo wasanii ambao tunaelewa hapa ni Wabuyenzi Lolilo.
Na kwa upande wa movie au za mpira?
Tukisema kwa swala la mpira ni kama wote wakina Nibazongiza Saido, wakina Nahimana Shasiri, wakina nani wametokea hapa. Kwenye masuala tena nini umesema?
Swala ya movie.
Masuala ya movie kuna mimi hapa, kuna wakina Wise Pro, kuna wakina Logic Jamal wamezaliwa hapa.
Kutokea hapa na wakawa mastaa. Kwa sababu hata na wewe hujazaliwa hapa lakini huko star umetokea Buyenzi.
Mimi sijazaliwa hapa lakini nimeingia huyu mji, lakini nishakuwa star kuliko ni hapa. Sijui nasema.
Umeshakuwa Star kuliko.
Star wa moyo
Basi katika wasanii nahisi kwamba umehitaji wasanii watatu aidha wanne. Katika wasanii ni yupi ambaye unaona kwamba ni bora na ni kioo cha jamii kwenye nchi yetu?
kwa wasanii.
Yeah.
Wa kwanza ni Lolilo.
Wa music.
Lolilo.
Kwa ngoma ipi ambayo unaikubali na uweze kunipa kidogo kwa sababu wewe tunajua ni mchekeshaji mwanangu.
Mimi ngoma naikubali sana, kuna ngoma ameachia hapa na Kidumu juzi juzi. Ile ni ngoma kali inaitwa Closer. Ni ngoma nzuri, lakini kwa kuimba ndo siwezi. Lakini ile ngoma kali popote ule watu sikia popote pale anaielewa hiyo ngoma na ni kali. Clip kali ameandika vizuri, ile tuko fresh.
Na kama unavyojua Lolilo unasema kwamba yeye ni star ambaye alitokea Buyenzi na kwa sasa anawika kimataifa. Ana subscribers ngapi kwenye YouTube channel yake ya YouTube?
Sijui.
Na hiyo Closer ina viewers ngapi kwenye YouTube?
Sijui.
Leo anasema mbona nataka kuniacha sasa?
Au ni bani wewe.
Basi twende kwa upande mwingine, umesema kwamba katika waigizaji wa movie umetuambia kwamba wewe ndio star wa kwanza kama jinsi ulivyojipa namba 1. Hebu tuambie channel yako ya YouTube na subscribers ngapi?
Kwanza hapo kwenye star kwanza tusigombanishane na wengine huko.
Kwani wewe hujikubali?
Mimi najikubali.
Kwa hiyo nani wa kwanza kwenye movie?
Kwenye movie nikisema wa kwanza mimi nakuwa nakubali wewe.
Buyenzi. Yeah.
Kwa Buyenzi kwenye movie sioni mtu mwingine anafanya movie zaidi yangu. Hakuna mwingine.
Yaani wewe ndio star wa kwanza Buyenzi.
Kwa kweli sioni mwingine anafanya movie hapa. Mimi ndo nafanya comedy hapa Buyenzi, mimi nafanya nini? Hakuna comedy hapa Buyenzi mwingine. Hamna, ukizaa Buyenzi nzima hamna comedy mwingine.
Hamna.
Sasa ukisema
Inamaanisha kwamba wewe ndio kijana ambaye kwa upande wa movie labda wana watu wa Buyenzi wanakutegemea kwamba ndio utakuja kuwa mkombozi.
sijui sababu wanasemaga mtu akivamia mji wa watu ampagi heshima na ampagi support, lakini nitawakubalisha tu.
Na kitu gani hasa unaweza ukawaambia washabiki wako kutokana na channel yako ya YouTube, japokuwa umetuficha kwamba subscribers wako unashindwa kuwataja mbele ya washabiki wako?
Sasa ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini ni kwamba tuendelee kusubscribe tu. Unasikia kama subscribe niko naongea vizuri? Ushaona. Lakini wajitahidi kusubscribe tu zaidi, inakuwa ni vizuri zaidi sababu ikipanda ile YouTube channel yangu nakuwa imepanda na mimi. Na ule shabiki naweza kuipandisha tu. Hata wewe subscribe, tuna subscribe.
Yeah. Ni tayari, mimi tayari mwanangu.
Mambo mazuri.
Vizuri sana.
Sawa.
Basi kitu kimoja ambacho labda lile la kumalizia malizia, tukizungumza kwamba tunazosikia kama vile tupo kwenye kitaa na tunajaribu kuzungumzia ubora wa mtaa wetu wa Buyenzi. Kwa upande mwingine tunasikia kwamba hapa Buyenzi panasifika sana kwa vijana wengi sana, wao ndo walianzisha safari za nje na kwenda kutafuta maisha Dubai, tunasikia South Africa. Hivi ni kweli hizi habari ambazo tunazosikia mtaani?
Ukizingatia kweli masuala ya kusafiri South Africa, Dubai na nchi nyingine kadhalika, Wanyabuenzi ni wa kwanza wanaongoza. Ukisikia wapetia kwa Dubai ni wapetia pa Buyenzi, wapetia kwa maeneo hapa Buyenzi. So ni kweli hiyo, ni kweli kabisa. Buyenzi inaongoza kwa masuala ya kusafiri safiri. Juu mtoto wa Buyenzi wote hawazagi vitu vingine zaidi ya kwenda Ulaya. Kama una akili gani? Ushaona? Yaani yeye analalaga anaamka aende Dubai.
Lakini wengi tunasikia kwamba wao ndo wanafika kule na baada hapo wananua maisha vijana wengine Buyenzi.
Hakuna, wanakutoka kule wamechakarika. Hatukagi nao hapa mtaani, wanatoka kule Dubai wiki moja, wiki mbili, mikwala mingi. Mwisho wa siku wanakuwa wanaomba hela ya kula. Ni mikwala tu, hawana kitu, malofa hao.
Sasa bana, tukizungumza kwa ukweli, wewe unasema kwamba unaishi hapa alafu wewe ni star. Hebu tuchagulie shabiki wako mmoja ambaye tunaweza tukaongea naye kutokana na kazi zako.
Mashabiki wote wako hapa. Yaani hapa hakuna mashabiki mmoja wengine uko karibu yako.
Tunahitaji mmoja ambaye utatupatia. Ah, mambo vipi bro? Uko poa?
Fresh mkuu wangu. Nashukuru.
Kweli huyu jamaa unamjua?
Namjua Famba Famba, namwamini sana mtu wangu sana, anafanya kazi vizuri na kazi zake anazipeleka vizuri sana.
Kabisa. Na umeshajaribu hata kusubscribe channel yake ili kuweza kumsaidia kusambaza linki zake ili aweze kupata views kwenye kazi zake za comedy?
Mpaka penye amekwambia kama mimi ni shabiki wake ni lazima na niamini na najua kama kazi hiyo nafanya.
Vizuri sana.
Na vitu vyake nafuatilia sana. Mtu wangu namwamini sana na mtu wangu wa karibu.
Na Samba Famba ametuambia kwamba yeye ndo msanii wa kwanza wa movie hapa mtaa wa Buyenzi. Ili swala je, ni kweli au tu amezungumza kwa sababu yupo kwenye interview na yeye ni msanii?
Ni kweli kwa sababu video zake zinasambaa sana na kazi yake inaonekana anayofanya. Tunamwamini sana Buyenzi.
Vizuri sana. Hivi wakimtia, sijui kama jamaa anaitwa Ichu Burundi unamfahamu?
Icho Burundi mimi namjua sana.
Na kocha Abedi unamjua?
Nawajua sana.
Kwa hiyo kwa wao watatu tunamtia Famba Samba, tunamtia kocha Abedi, tunamtia na Ichu Burundi. Ni yupi ambaye msanii unaweza kumpatia tunzo ya best actor?
Famba Famba kwa maana ni mtu anafanya kitu unakipenda. Unaona kitu, unaona mvuto wake, unacheka, unafurahi, yaani unaona kitu una enjoy kabisa.
Kabisa yani.
Kama hivyo tu.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unakiandaa wewe kama shabiki wako kukifanya ili kuweza kumfikisha mbali huyu jamaa?
Mimi ni kusambaza video zake tu na kuzitangazia, hamna kingine zaidi ya hapo.
Na kwa watu wote hawa tunaamini kwamba wewe ndio shabiki wake, wengine wote naona sio mashabiki, kwa sababu jamaa ametuambia kwamba ana mashabiki wengi, alafu tunaona shabiki mmoja eh? Ipo.
Waulize hao.
Wako wengi.
Sawa bana. Bro, ni aje?
Safi tu baba.
Salama.
Salama kabisa.
Usimtapi huyu jamaa kwa sababu unamuona hapa mbele yako, lakini una uwezo wa kuongea kile kilicho moyoni kweli. Gasore na Famba Samba unamkubali nani?
Namkubali Famba
Kwa nini Famba?
kwa sababu kwa saa yoyote, kwa siku yoyote anifurahisha.
Bana, unaweza ukamwomba Samba afanye kitu kimoja hapa cha kuweza kufurahisha, kuweza kunifurahisha mimi ili mimi niweze kumkubali. Kitu gani akikifanya kwanza? Wewe unakikubali sana kwenye video zake, akikifanya hata hapa, hao watu wote wanacheka. Bana amefanya. Nionyeshe kidogo bana. Sawa bana, sawa.
Bana, tunashukuru.
Nashukuru sana. Bana, nimeona mashabiki wako ni wawili tu katika umati wa watu wote hawa.
Okay.
Kwa hiyo niseme asante sana kunipa nafasi. Nimeamini kwamba Samba Famba ni comedian. Basi unaweza kuambia wa fans ambao wako wanafuatilia kipindi hichi wa sehemu ambapo wanaweza wakapata kazi zako kiurahisi.
Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa mashabiki zangu na kwa hichi kipindi ambacho niko na achia, ndio kipindi cha kuenda kwenye machaneli ambazo kazi zangu zinakuwepo kama ZM Classic TV pamoja na Samba Famba Le Comedie. Hizo ni channel ambazo ukienda kwa muda wowote utapata kazi zangu mpya. Na tuendelee tu kusubscribe.
Yeah.
Kuna swali la mwisho umeniuliza nimelisahau. Mnapenda kusahau mimi.
Sehemu ambapo watu wanataka kazi zako ili waweze kuzipata kiurahisi. Yeah.
Kazi zangu kiurahisi kwanza ni kwenda kwenye channel ya YouTube inaitwa ZM Classic TV. Pia uende kwenye channel yangu ambayo natumia mimi inaitwa Samba Famba Le Comedie. Ukitaka kwa Facebook, maana sio wengi wanakuwa na maimbi za YouTube. Unaingia kwenye Facebook unaandika Samba Famba Le Comedie. Yaani unahakikisha unaandika neno zima linaisha. Au enda kwenye Instagram yangu unaandika hivyo Samba Famba Le Comedie. Fasi, yani kila fasi unaandika Samba Famba Le Comedie unakuletea video zangu zote inshallah.
Sawa sawa bana, mimi nimeshaona toka tuko hapa tunafanya kipindi, nimeona kunapita biashara tofauti tofauti bana, kuna sambusa, unaweza ukanunulia sambusa.
Mtoto wewe unaondoka.
Nimeona vitu ni vingi sana. Vipi bro?
Ni sawa.
Urakomeye mtaa.
Poa poa.
Nanga inga.
101.
Mbwira basi mtaa mangulire kamwe mama.
Naraba kugurire kabisa. Naraba kugurire.
Bana, itakuwa poa sana mimi sasa.
Baguwe kama.
Bana, fresh sana, nashukuru bana.
Mapema sana.
Bana, asante sana eh. Uko fresh lakini.
Mwambie uko fresh.
Okay. Mimi
Urashobora kuvuga mu Kirundi nta kibazo mutamu. None kubera iki ushize ipiripiri nyinshi ngaha?
Kugira karyohe.
Kugira?
Kugira karyohe.
Udashije pilipili nikajo.
Oya.
Umunyu rero. Umunyu.
Umunyu urimwo?
Umunyu urauzi kwanza umunyu.
Umunyu.
Pako umunyu na umunyu. Umunyu ni umunye.
Umunyu canke.
Gashira mu karatasi basi. Sivyo?
Unakubali umunyu.
Bana, inashukuru sana kabisa. Nilikuwa na Mr. Samba Famba, ni mwigizaji wa comedy kama mnavyomjua, na leo Kitaa nimeangukia maeneo ya Buyenzi. Bana, nashukuru sana kwa watu ambao waliendelea kufuatilia kipindi chetu cha Kitaa, na leo tulikuwa maeneo ya Buyenzi, lakini sijajua ni barabara ngapi hapa Mr. Famba. Unaona nitaka kuanguka.
Barabara 5 hapa namba 20 ha.
Yes, hapa ni barabara ya 5 namba 20, na hata kesho ukiendelea kufuatilia kipindi chetu tutafika hadi barabara ya 26, 20 na ngapi? Mwisho 26.
26 ndo mwisho.
Kwa hiyo tutafika mwisho hapo na tutakuwa tukipiga story mitatu pate kujua yale ambayo sio yajua kwenye masuala ya kitaa. Basi usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Panakuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification zote. Na nyuma kamera ni naye mkali wangu Mr. Marcele. Kabla hujakata kamera basi mimi naaga washikaji hapo. Hata naona mshikaji mwingine huku anapiga zake bodi. Yaani maisha yanaenda. Maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo hapo nategemea kabisa utakuta mwili utakuja.
Mwili utakuja.
Kwa hiyo hiyo design ambayo unaifanya.
Hii hapa. Hii kubwa nene.
Bana, hayo ni maisha ya kitaani mzee. Ndio hivyo kama nilivyokuambia. Basi asante sana kunifuatilia. Haya.